Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante kwa kuichagua Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
PTV Tanzania.
Bwana Diamond bwana, tangu achane na Tanasha kumekuwa kuna ukimya mrefu sana hapa, watu wanajiuliza Diamond labda ana enjoy penzi wapi bwana. Sasa wewe kama shabiki labda unalizungumziaje hili? Maana wewe ni moja ya mashabiki ambao umekuwa mkicomment bwana Diamond muda mrefu sana umeachana na mpenzi wako bwana. Sasa labda tufahamu kidogo.
Unajua, unapozungumzia kuenjoy penzi, mwanaume kuenjoy penzi sio shida. Shida unaenjoy na nani? Unaona, issue ndio inakuwa hivyo. Pamoja na kwamba Diamond ameanzisha mahusiano hayo na hayo na hayo na hayo, lakini mimi nadhani Diamond bado ana kitu na Mama Tiffah. Yaani waliachana kwa sababu tu ya yale matatizo yaliyotokea kati yao, ambayo kimsingi kwa sisi wanaume kuna vitu ambavyo kwenye mahusiano huwezi kusila sana kusamehe. Kimsingi huwezi kusamehe. Yaani ni vitu vigumu sana. Lakini hiyo haiondoi kwamba ndo hampendi yule mama. Kwa hiyo haya mambo mengine yote anaendelea, yuko na nani mara na nani, lakini haiondoi kwamba yeye na yule mama bado wanapendana, bado ana kitu kinaendelea. Kwa hata kama ana enjoy kama mwanaume bwana, yeye mwanaume huwezi kukaa mwezi, miezi miwili mitatu eti mwanaume aseme hana mahusiano. Hicho kitu sio chepesi sana, sio rahisi sana kuamini.
Wewe mwanaume kukaa mpaka kukaa miezi mitatu bila kukutana na baby baby inakuwa kama ni ngumu kidogo.
Mzee, tuelezane ukweli. Hilo jambo sio rahisi sana.
Sawa sawa.
Hivyo ushaona kwa nini wanaume anatoka amba anaenda mahali hivi anatoa hela anamnunua mwanamke. Unajua ni nani gani? Ni hiyo kesi. Yaani kwamba mwanaume aweze kukaa miezi miwili mitatu bila mapenzi, bwana.
Bila kukutana na baby baby.
Bwana. Inaweza katokea kwa sababu tu umekosa, lakini sio ndo hesabu zako. Yeah.
Kwa hiyo bwana unamaanisha, kwa hiyo bwana Diamond kumwacha Tanasha hivi kama kuna dalili hivi za kumrudia Zari the Boss Lady, Mama Tiffah.
Kumrudia siwezi kusema sana kwa sababu wale wamezaa, wana watoto. Lazima walee watoto. Sasa bwana, huwezi jua, na shetani naye ana nguvu. Labda siku labda Diamond katika mizunguko yake akaamua apitie South Africa kwenda kuwaona watoto wake, yajayo hayaeleweki. Chochote kinaweza kufanyika wakati wowote.
Yes.
Kwa hiyo vitu vingine sio lazima tuvijue, lakini bwana wale ni wazazi, wamezaa pamoja, wana watoto. Yaani watazunguka, lakini kuna namna lazima wanakutana pamoja, wanajadili kuhusu watoto. Na ndio maana nilisikiza ile interview ya wiki iliyopita Diamond anazungumzia yule mama Diamond alivyozungumzia kuhusu kuwasaidia watu nini kodi za nyumba wale watu 500. Naona Zari akaibuka akasema una uwezo wa kusaidia watu wengine lakini unashindwa kulea watoto wako wewe mwenyewe. Unaona? Unashindwa kulea watoto wako wewe mwenyewe. Hapo hapo Diamond akasema yani ile jambo lilimdisturb sana. Kwanza akapaniki, lakini baadaye nadhani aliona kuna logic. Kwa akampigia simu, akaongea, wakayajenga ili waone namna gani ya kulea wale watoto. Unaona? Sasa ni watu ambao huwezi kuwatenganisha kwa sababu ana watoto. Sasa kupitia hapo watoto, watoto, watoto. Mengine naye anaweza akafanyaje akaungana hapo hapo kwenye watoto. Bwana.
Kwa hiyo Diamond siku akiamua bwana Diamond akiamua kukwea pipa siku moja kwenda pale South Africa labda kuona watoto kwa hiyo kuna dalili hivyo anaweza kamiti wakaamua kukumbushia enzi na Zari the Boss Lady, mwanamke mzee mrembo kabisa ambaye alikuwa akienjoy penzi la Diamond Simba mnyama.
Lakini mimi naona hata hilo likitokea pia sio dhambi. Mapenzi hayana formula. Yaani hakuna namna ambayo tunaweza tukazungumzia mapenzi kwamba hii ndio njia sahihi ya mapenzi. Kila mtu ana njia yake. Naona kwa sababu Diamond alioana na yule mama wakati yule mama tayari ana watoto. Hivi unaelewa? Yaani uone kwamba mapenzi hayana njia maalum. Diamond ina maana alikosa mabinti wote, angetaka kuwa kama Mswati anaoa mabinti mabikira tu. Hata yeye angetoa hiyo off kwamba mwanamke yote ambaye anajijua bikira mimi niko tayari kumuoa kwa gharama yoyote, nadhani hilo jambo lingetokea. Lakini kwa nini alianguka kwa yule mama? Ndio maana tunasema mapenzi hayana njia moja, mapenzi hayana formula. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea wakati wote. Hivyo yani.
Inasemekana wale wakina Tiffah muda mwingi wanamlilia baba yao Diamond, wanataka kumuona bwana.
Ni wale ni watoto. Wao wanachojua wana baba, wanachojua wana mama. Mama na baba wametengana kwa sababu gani? Hiyo sio kazi yao wala hayo sio majukumu yao. Wao wanachojua wana baba, wanachojua wana mama. Na siku zote malezi mazuri ya watoto ni malezi ambayo yana baba, malezi ya mama. Yaani mtoto akiangalia kushoto mama yupo, akiangalia kulia baba yupo. Mtoto anauona Yani anaona raha ya maisha. Naona kwa sababu wale watoto ni wakubwa sasa, wanaona watoto wengine wanavyoishi na baba zao na mama zao, wanafanya outings, wana hivyo, yani inawasema ha, wenzetu hawa ndio sisi tuna hela, lakini mbona sisi hatuishi maisha haya? Kwa hiyo watoto siku zote wao wanaangalia baba yupo, mama yupo. Haijalishi hawa mama na baba katikati hapa kuna kitu gani kinawatenganisha. Wao hiyo sio kazi yao. Wanachotaka kuona ni baba na mama wako pamoja, wanaishi pamoja basi. Yaani mtoto akilelewa na baba tu peke yake bila mama, yani kuna vitu ambavyo mtoto anakosa. Naona? Na mtoto akilelewa na mama tu peke yake baba hayupo, ni vile vile tu kwamba mtoto kuna vitu anakosa. Unajua Mungu alivyotengeneza huu muunganiko, yani alikuwa na sababu zake za msingi sana. Vinginevyo angetengeneza tu watu wakutane kama wanavyofanya wanyama. Wanyama wana mama tu, wanyama hawana baba. Unaelewa? Yaani katika mfumo wa ekolojia wanyama wana mama tu, kwa sababu akishazaliwa baba yeye anaendelea na shughuli zake na pengine wasimjue baba ni upi, lakini wanakuwa na mama mpaka wanafikia hivyo. Lakini sisi maisha ya kibinadamu akatengeneza tofauti kwamba sisi tuna mama na baba ambao wanaunganika pamoja ndo wanatengeneza maisha. Kwa hiyo nadhani watoto wanahitaji sana hayo malezi kuliko kitu kingine chochote. Yeah.
Na pia watu wanasema bwana Diamond kwa sababu alizaa na Hamisa Mobetto, na ukiangalia Hamisa Mobetto yupo karibu sana na Diamond. Kwa hiyo Diamond muda mwingi anamlea yule mtoto wa Hamisa Mobetto kuliko wale watoto wa Zari the Boss Lady ambaye yuko kule South Africa.
Kilicho yani shida yote imetokea wapi? Zari kuna maneno aliyasema kuhusu Diamond. Naona yale maneno yakapelekea Diamond ni kama asuse fulani hivi. Kwa sababu ni kama Zari alionyesha bwana yeye hata ukiachana na mimi na uwezo wa kuwatunza watoto, mimi kwanza ulinikuta na maisha yangu, naweza kufanya chochote. Kwa hiyo bwana usinibabaishe. Sasa sisi wanaume tunaruka moja, ukishakutana na mwanamke wa namna hiyo unasema sasa ngoja na mimi nimkomeshe tujue kati ya mimi na yeye nani mwanaume. Sasa matokeo yake sasa anasemaga mafahali wawili wakianza kudundana nyasi ndo zinaungua.
Kwa hiki kitu ambacho Diamond yuko mbali sana na watoto wake, na maanisha Diamond hamuoni Tiffah. Tiffah yuko na mama yake kule South Africa. Hii inaweza ikaleta madhara gani kwa Diamond kama baba wa watoto, baba wa familia?
Kwanza ni kukosa ile nguvu, kukosa sauti kwa watoto. Kwa sababu watoto ni watu ambao wanajifunza kila siku. Na wakati huo huo inategemea mama anawaambia nini kuhusu baba yao. Shukuru Mungu kwamba baba waamini mama awe anazungumza positive kuhusu baba. Unaona kwamba bwana msione maisha tunaishi, baba yenu analipia nyumba na anatuma hela za matumizi, at least hiyo inapunguza ile hisia mbaya kwa baba. Lakini kama mama ana portray negative kuhusu baba kwamba baba yenu kawatelekeza, baba yenu ana maisha mazuri lakini hawajali, maana yake watoto wanakuwa wakisema sisi baba yetu katutelekeza, baba yetu katutelekeza. Uone kitu kimoja, Diamond amelelewa na mama, si ndio? Lakini Diamond ana baba na babake sisi tunamjua wote. Lakini kwa nini baba anaishi maisha ya tabu sana, maisha magumu sana, lakini ili hali Diamond ana kila kitu? Baba amejaribu kushow up, kujionesha kwa Diamond, lakini Diamond bado hajachukulia ile jambo kwa uzito sana. Kwa sababu gani? Wakati anakuwa na mama, mama alimwambia Diamond, wewe huna baba, babako ni mimi, mama yako ni mimi, hakuna baba mwingine tena, kwa sababu unaona yuko wapi, mbona unateseka, unaishi maisha, ungekuwa na baba usingeishi maisha haya. Kwa ile kitu kikakaa kwenye akili ya Diamond kwamba yeye hana baba, ana baba yupo huko, lakini baba ambaye hana responsibility yoyote kwake. Sasa ile kitu imepelekea Diamond mpaka sasa hivi anajitahidi, lakini akili yake inamwambia uliambiwa wewe huna nani, huna baba. Na hicho ndicho kinachotokea hata kwa watoto wake. Naona nilidhani Diamond angejifunza kutokana na hiyo situation. Yaani kilichomtokea yeye ndicho kitakachotokea watoto wake kwake yeye, asipoingiza ile full responsibility kama baba kwa watoto. Ugomvi wa baba na mama usilete shida kwa nani? Kwa watoto.
Tiffah anajisikia upweke sana.
Tiffah anajihesabu kama hana baba, lakini ili hali kila siku vyombo vya habari vinasema kwamba yeye ana baba, ana hela, Tanzania One Music, Tanzania One, yani ana nguvu kubwa sana kwenye muziki. Lakini sasa hawaoni wao hiyo sifa alionayo baba yao, hawaoni kwamba wao inawafaidisha. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachoendelea kwenye kichwa cha Tiffah kwamba sisi baba yetu atutelekeza. Kwa hiyo hata akija kuwa na mafanikio, hata kuwa na nguvu sana kumuitikia baba yake, kwa sababu baba hakuwa sehemu ya makuzi yake na malezi yake.
Una neno lipi kwa Zari the Boss Lady akiwa kule South Africa, lakini kwa baba Tiffah sasa mwenyewe mzee baba Simba?
Mimi sisemi warudiane, lakini wakirudiana pia sio mbaya. Mwisho wa siku kilichowatenganisha wao wenyewe wanakijua, si ndio? Kilichowafanya watengane wao ndio wanakijua.
Kwa hiyo na nidhani ni kitu kikubwa sana ndo kikapelekea wale watu wafanyaje, watengane. Lakini mimi ninachojaribu tu kusema ni kwamba wayajenge wale watoto. Yaani wale watoto wasijione kwamba wao ni wapweke. Yaani Diamond ajitahidi kwa sababu uwezo wanao kwenda South Africa kila baada ya wiki mbili kwenda kuona watoto, japo ratiba yake iko tight. Lakini nadhani atengeneze tu ratiba, katika ratiba zake zote atengeneze ratiba ya kwenda kuwaona watoto wake. Kutuma hela haitoshi. Watoto sometimes wanataka kumuona baba, wanataka kuona baba anakuwa karibu yao. Siku moja wachukue ende nao huko Uswizi, sijui France, sijui wapi huko, yeah, hivyo. Yaani watoto wanajifeel kwamba yes, we have a dad. Lakini otherwise haiwezi kuleta picha nzuri sana. Watoto wanajifeel ni wapweke.
Bwana.
Shout out, shout out, shout out PTV.
Yes.
Shout out sana, habari zenu ni za ukweli. Lakini ninachoweza kusema kwamba mahusiano ya wasanii yasiwatese watoto. Yaani mnakuwa na maisha makubwa sana kuliko watoto wenu maisha wanayoishi. Hebu hata wengine ambao mlizaa nao mkawatelekeza huko, hebu atafuteni basi ili watoto waenjoy kuwa na baba maarufu. Vinginevyo shout out, shout out, shout out PTV, nawakubali sana, mambo yenu ni ya ukweli sana. Hivyo yani tuko pamoja.
Pamoja sana mazee. Bwana, kamwene bwana.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.